Mchawi.
Wewe mwanangu, tuwafate.
Tibu, msaidie.
Wewe ni nani? Na ni kwa nini unachukua dadangu? Unampeleka wapi?
Nyinyi msinifuate mimi. Mimi waga sifuatwi, nimekuja kumchukua mama yangu. Sasa ninawapa adhabu, mtakaa hapa mpaka kesho asubuhi. Mimi namchukua mama yangu, sitaki kuwazuru nyinyi.
Oa. Nini sasa hichi? Nyumba dadako mauzauza tu, bora nikibaki mtaani nikawa chokola. Umekuja kuniua mimi najiona.
Sasa unanilaumu nini? Mimi nilikuwa najua ndugu yangu.
Dada, tulia. Mimi nimeshakwambia ni mauzauza tu ya hii nyumba. Yaani wanatusumbua tu ituondoke humu ndani. Dada, mimi nakuahidi haya mauzauza mimi yote nitamaliza.
Utayamaliza lini? Wakati hamna amani, hata sekunde moja haipiti. Umeona?
Kuna muda mimi nilikwambia ukaniona mimi mjinga. Mimi nimechoka, nimechoka mdogo wangu. Kuna muda natamani nitoke humu ndani. Sema, najiuliza hata kama nikiondoka humu ndani wewe mdogo wangu nakuacha na nani?
Calm down dada. Najua ni hali gani unapitia. Lakini kuna muda nimekwambia huwa unavaa tu ujasiri. Hata utakaa unaogopa mpaka lini? Maisha mengine inabidi tuyazoee, kama vile sehemu ya maisha yetu tu.
Haya maisha yazoeleki. Matumbo nayo yanahitaji chakula. Chakula hamna. Unga ndani umeisha. Hatuna kazi, hatuna kitu chochote. Uone sisi tunaishije humu ndani?
Kwenye chakula ndo kuna kazi. Hata mimi nahisi njaa. Nahisi njaa mno dada. Tena nina njaa. Sasa unadhani mimi nitafanyeje? Inabidi tu tukalale afu tutaangalia kesho tunafanyeje.
Twende tuone kama huo usingizi utapita.
Oya. Hichi kipengele ndugu yangu. Dada sijui kapelekwa wapi. Ukijaribu kuangalia na sisi hapa tumenasika. Yaani hakana kabisa huruma katika mjomba. Sijui tunafanyeje.
Lakini mshahidi wangu si nilikwambia. Nyumba dada yako ina mauzauza. Lakini hukunielewa. Cheki sasa. Tunaenda kufa sasa hivi.
We naye. Kwa hiyo kuna sika tu hapa hivi umeanza kuwaza kufa. Ankela bwana.
Oya. Sauti ya fisi yo mwanangu.
Ni fisi. Sijui itakuweje sasa kama kitokea hapa. Ukiangalia na hali yetu hii. Da.
Ninavyoonekana yupo karibu. Oa. Nakiona kifo chetu kabisa.
Soni, naona umenyanyuka sasa, lakini si kwamba umekamilika. Bado kuna masaa unahitajika kubaki hapa mpaka utakaporejea mkono wako ili uungane na mwili wako na ukamilike kuwa wewe.
Tumalikasha. Vijana, msiwe na wasiwasi na ondoeni mashaka kwenye mioyo yenu. Siku zote Mwenyezi Mungu hajawahi kumwacha kiumbe wake asiyekuwa na hatia akateketea. Msinishukuru mimi, bali mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uwezo na kunileta hapa kwa wakati kama huu. Ilikuwa ni siku ngumu sana kwenu, lakini nimekuja wakati sahihi na nimekiondoa hiki kiumbe. Kijana, upo sawa kuanzia sasa. Mguu wako nimeurejesha kwenye hali yake ya kawaida. Nilikuvunja mguu kama sehemu ya kukufundisha, na nilitaka ujifundishe namna ya kuishi na binadamu wenzako, kwa sababu kuna nyakati kupitia pombe zako ulianza kukosa nidhamu na ukaona hata wakubwa zako ni watoto, ukajiona wewe kwenye hii dunia ndo kiumbe pekee mwenye maarifa. Na wewe kijana, mshukuru sana rafiki yako kwa kukuleta hapa kwa dada yake. Najua maisha yako na najua kila kitu kinachoendelea kwenye maisha yako, namjua babu yako mpaka baba yako. Lakini leo umeletwa hii sehemu, umebadilisha maisha yako, umekuwa na utofauti, umekuwa kijana simati. Nawaomba jambo moja, siku dada yenu akirejea, muishi kwenye misingi yake. Yule ana imani na anamuomba sana Mwenyezi Mungu kwenye kila tatizo lake.
Una nguvu sana zaidi ya zile za mwanzo, lakini kwa sasa hutaruhusiwa kuzungumza mpaka masaa uliyowekewa yakamilike. Endelea kuwa mvumilivu, masaa ya kuondoka yanakaribia, na ukirejea duniani utakuwa zaidi ya mwanzo, utakuwa na nguvu nyingi sana. Kuwa mvumilivu, mkono wako urudi ungamane na mwili, kisha uondoke. Kuwa na amani Nelson. Narudi kwa mkuu wangu kwa sababu ninayo mengi ya kuzungumza naye.
Msiwe na wasiwasi kuhusu dada yenu, atarejea na atakuwa salama. Lakini nataka niwakumbushe jambo moja. Nadhani wote mnakumbuka kuwa dada yenu alidai pindi atakapopatwa na matatizo, aidha kuumwa na ule ugonjwa wake wa tumbo, basi mletee Biblia. Lakini hamkufanya hiko kitu na mkamwacha dada yenu akaingia kwenye matatizo. Siku akirejea hapa, naomba hizo taratibu ziwe zinafuatwa, kwa sababu kile kitabu ni mlinzi kwenye maisha yake na ni msingi wa watu wenye imani. Niwatakie usiku mwema na nitawaombea kwa Mwenyezi Mungu awaangazie mwanga ang'avu, mwanga wenye baraka na neema, msikumbane tena na haya matatizo.
Kalaleni na mtoke hapa nje kwa sababu ni hatari kwenu. Mimi huwa sina usiku wala mchana. Nitapambana kuokoa kila nafsi yenye uhitaji wa kusaidiwa. Kuweni na usiku mzuri vijana.
Kaka, ngumi pona huo. Mungu mkubwa. Siku ya leo ilikuwa mbaya sana na ilikuwa ni ya kifo, ila hii siku imekuwa njema sana kwa upande wangu, maana nilikuwa nimekata tamaa, lakini ona sasa, ilikuwa ni siku yenye neema na baraka kwangu. Kwa kweli akili za Mungu hazichunguziki.
Kiukweli hata mimi nilikuwa nimekata tamaa, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumleta huyu mtu. Amekuwa msaada kwetu na amekuja kwenye wakati, na sisi tuko kwenye hatua za mwisho, lakini ametusaidia. Mimi nilikuwa na kwamba ndugu yangu twende tukapumzike. Tuiamini maneno ya huyo mtu, kwa sababu na leo sio mara ya kwanza kunisaidia mimi. Alishawahi kuja kwenye nyakati ngumu akanisaidia kama alivyokuja leo. Kwa hiyo kama kasema dada yuko sehemu salama, tumwamini. Tumwamini, atamrejesha. Naomba tukapumzike. Sasa hivi ni usiku wa manane. Ni hatari sana sisi kubaki hapa nje.
Sawa. Kwa kweli moyo wangu unauma sana kuhusu dada, lakini nitajikaza na nitayaamini maneno ya huyu mtu. Twende kapumzike, kwa sababu tukiendelea kubaki hapa ni hatari kwetu.
Karibu. Nini hicho?
Kifo chema.
Nelson, Nelson, umeimarika kiasi na sasa umekamilika kurudi kwenye dunia yako. Yale masaa niliyokupatia yameisha, na leo ni siku rasmi ya kurudi kufanya kazi yako. Mkono wako umerejea kwenye mwili wako sasa, kwa hiyo upo tayari kwenda kufanya kazi yako, lakini utapita kwa mkuu akakuongezee nguvu ili uwe mtu tunayemtaka sisi, usiende kupigika kirahisi. Haya, nenda kwa mkuu haraka akakupe nguvu na maelekezo ya kufanya kazi zako.
Dada, kiukweli leo na furaha sana. Naona jua, nawaona binadamu wenzangu. Moyo wangu umekuwa na amani sasa.
Usijali mdogo wangu, haya ndio yatakuwa maisha yako ya kila siku kuanzia leo. Na kitu kingine, tumshukuru sana yule kaka kwa kutuokoa. Nadhani asingekuwa yeye, mpaka sasa angekuwa kule ulipokuwa. Kiukweli, furaha ulionayo mimi ni mara mbili yake. Na furaha sana kuona mdogo wangu ukiwa huru. Lakini huwa najiuliza maswali mengi sana. Kwa nini mjomba wako alikufanyia hivi? Kiukweli binadamu ana roho mbaya sana. Sijui alikosa nini mpaka akaamua kutafuta utajiri kupitia mwili wako. Kiukweli mdogo wangu, nishakwambia hata huko mwanzo, tutashinda kila vita, lakini kwa njia moja tu, maombi na kusali. Naomba twende kanisani tukaombe Mwenyezi Mungu, kwa sababu mjomba wako anakaribia kurudi, na ninaamini atarudi na vita kubwa sana kwetu.
Sawa dada, mimi nakusikiliza wewe. Twende huko kanisani tukafanye maombi.
Basi sawa mdogo wangu, mimi napenda vile unavyonisikiliza, na kwa kuwa umechagua njia ninayopita mimi, naamini tutashinda, kwa sababu hamna aliyemtegemea Mwenyezi Mungu na akashindwa hapa duniani. Kwa hiyo twende kanisani.
Oh, Nelson, karibu sana kwenye himaya yangu. Wewe ni kijana mwadilifu unayefanya kazi kwa ufanisi, lakini shida yako ni moja. Kafara ya mjomba wako uliichezea sana, ilifanya ukapoteza nguvu zako nyingi. Leo nitakupa nguvu nyingi sana ambazo utaweza kumdhibiti anayejiita nabii na mtu yoyote duniani kwako atakayelazimisha kupita kwenye njia zako. Aya, pokea hizi nguvu nazokupatia za maajabu.
Nelson, umekamilika sasa, na nakupa nafasi ya kurejea kwenye dunia yako. Nenda kafanye kazi zetu, nenda kahakikishe wenye imani ndogo wote wanakuwa wanachama wetu. Ni mwezi mtukufu huu, nenda kapambane na kila mwenye imani ndogo, umshawishi kuwa mwanachama kwenye chama chetu. Nenda Nelson, sisi furaha yetu ni kuona damu za binadamu zinamwagika kwa wingi sana. Nenda kafanye kazi yako. Haya, nenda.
Kaka, muda umeenda. Dalili za dada kurudi hazipo kabisa. Tunafanyaje? Na ukumbuke ndani hakuna chakula.
Kaka, kwa kweli hii ni changamoto, na ukizingatia dada amepotea na hatujui kwamba atarudi lini, ni muda gani na ni saa ngapi. Na mbaya zaidi, dada amepotea mume wake akiwa yupo. Sasa akija, sijui tutamueleza nini. Na kuhusu swala la chakula, mimi mwenyewe ni mgeni kama wewe kaka, lakini hii nyumba ni kubwa, haiwezi kukosa chakula. Twende tukatazame.
Sawa kaka, chakula kinaweza kikawemo. Je, unajua kupika? Maana mimi sijui kupika. Nimekulia maisha kuombaomba.
Swala la kupika ni swala dogo sana, kwa sababu huko nyuma mimi nimekaa na dada, amenifundisha kupika, kwa hiyo najua kupika, wala usijali kabisa.
Okay, sawa.
Yaani mdogo wangu Chiriku, mimi hapa nilipo hata sielewi chochote. Yaani nimebaki kuangalia tu mataa ya hii nyumba, si makabati, si manini, lakini hamna chochote humu ndani. Yaani hapa nilipo nahisi njaa. Kwanza usiku sijalala, nilikuwa nahesabu tu mapaa ya nyumba. Alafu sasa hivi ni asubuhi, sijui chakula tunakitoa wapi. Yaani mimi hapa tumbo linaniuma.
Pole sana dada yangu. Unavyohisi wewe na mimi nahisi hivyo hivyo. Dada, kuna muda nikifikiria mpaka nakata tamaa. Mama mdogo ndo alikuwa kila kitu kwetu. Yeye ndo alikuwa anatutafutia chakula. Alafu sasa hivi hatupo naye. Dada, sina budi kuvumilia kwa sababu nakupenda. Ila ningekuwa mwenyewe ningekwisha ondoka humu ndani. Angalau nikalandelande mitaani, nikawe chizi niombe chakula nile. Ila sio kuteseka nikiwa kwenye nyumba nzuri kama hii. Dada, naumia. Na kingine kinachonipa mawazo ni kuhusu kijana humu ndani. Mama mdogo alisema kuwa amemtoa kijijini, lakini sasa hivi hapatikani humu ndani. Alafu tukiangalia huyo hana ndugu mjini, kwa hiyo atakuwa wapi? Kuna muda nawaza labda ni miongoni mwa waasi wa mama mdogo wametumwa kuja hata kuniua. Hebu angalia ile siku ituchukua kwamba anatupeleka kwa baba, lakini kilichotokea ni yule mtu alitaka kuniua kabisa. Alafu yeye hakuonyesha hata kushtuka, alikimbia. Dada, namchukia, namchukia mno mimi.
Usio unatoa sasa na wewe machozi jamani. Wewe huoni hata kama humu ndani tuna hali mbaya? Haya, wewe ukitoa machozi na mimi nikatoa machozi. Sawa, alikufanyia kitendo kibaya. Sijajua ilikuwa ni dhumuni lake au na yeye ilitokea tu, labda na yeye alikuwa hajui chochote kinachoendelea, kwa sababu mama mdogo unajua tabia zake. Lakini usimhukumu moja kwa moja, kwa sababu hata kwenye Biblia imeandikwa usihukumu usije ukahukumiwa.
Huyo kijana usimhukumu moja kwa moja. Hebu jaribu basi kusamehe 7 mara 70. Huenda yeye mwenyewe hajahusika. Jamani, wewe hapo ulipo una nguvu. Jaribu basi kutumia hizo nguvu zako tupate chochote kitu.
Dada, nasikitika kukwambia kuwa mimi sijui kutumia nguvu zangu vizuri. Na mtu aliyekuwa ananifundisha mimi jinsi ya kutumia nguvu zangu, kuna mahali aliniambia tu tunakutana, lakini mimi siku hizi huwa siendi, nimekuwa mtolo. Kwa hiyo sijui chochote.
Dunia yangu, nimerudi tena katika dunia yangu. Raundi hii nimerudi tofauti sana. Sitaki kucheka na yoyote. Wewe unayejiita nabii, raundi hii jipange kwa kiama. Sitaki kukuchezea. Endelea kujifanya mwema sasa. Sisi wengine tulikuwa wema, halafu dunia ikatubadilisha. Kila mtu ana imani yake. Mimi sipendi kuomba halafu maombi yangu yasijibiwe mapema. Ninaye Mungu ninayemwamini, nikimuomba tu anajibu kwa wakati. I'm back again. Unstoppable.
Mchungaji mchawi.
Ilikuwa saa 8 mchana, ghafla imekuwa saa 8 usiku. Kuna nini hapa? Itumali kasha.
I'm back again. Unstoppable.
Mungu anakupa unachostahili, hakupi unachotaka. Yeah. Wamepewa vipawa watu, wamepewa vibali. Mungu anakupa unachostahili, hakupi unachotaka. Yeah. Wamepewa vipawa watu, wamepewa vibali, wanatumia vibaya.
Sawaleko, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Director Meshak, Director Kasaiboyfilms. Nipo hapa kuwatangazia wote wanaohitaji kujiunga na sisi. Kama una kipaji na unapenda kufanya kazi tunaoifanya, unakaribishwa sana. Haswa kwa watu ambao wapo kanda ya Ziwa, kwa sababu sisi tunapatikana Geita, wilaya ya Nyang'hwale. Ewe dada, ewe kaka, kama unahitaji sanaa yako ikue, karibu Kasaiboyfilms. Wewe unajua kuigiza, haujui, utafundishwa. Kwa maelezo zaidi, piga simu namba au tutumie ujumbe WhatsApp, utajibiwa kwa wakati na utapewa maelekezo. Namba zinapita kwenye video na mwisho wa video namba zipo. Tunawapenda, karibuni sana.